Now, Easter celebration. Easter
Sherehe za Easter
is the most significant Christian festival
ni sherehe ambazo ni muhimu sana kwa Wakristo,
celebrating the belief in the resurrection of Jesus Christ
kusherehekea na kuamini kufufuka kwa Kristo
3 days after his crucifixion.
Kusulubiwa.
I want you to sit down kidogo tu. Waimbaji mtabaki hapa na mimi. Alafu mtu anipunguzie hiyo sauti kidogo tu. Yule anajua hapale, saidie kupunguza hiyo sauti. Vijana wetu mko very poor. Mngekuwa mnatusaidia, unaona mpaka naenda huko na mko tu mna, that's so bad. Just try to pull up your socks. You are doing very bad. Bwana asifiwe sana. You need to learn these things and assist us. So this one, it signifies victory over death,
Hii inadhihirisha ushindi kwa kifo,
offering hope
inatoa pia matumaini
and the promise of new life.
na ahadi ya maisha mapya.
Now, celebration is the discovery of the empty tomb.
Sherehe hizi ni
The discovery
uvumbuzi
of the empty tomb,
wa
kaburi ambalo liko
kaburi ambalo liko wazi,
where Jesus was not there.
mahali ambapo Yesu hakukuwepo,
As it is written in the book of Matthew number 28,
jinsi ambavyo imeandikwa kwenye kitabu ya Mathayo 28
verse 5 to 8 to 6.
5 hadi 6.
So the angel said to the women,
Malaika wakawaambia wanawake,
"Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified.
msiogope, maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
He is not here.
Hayupo, amefufuka,
He is risen, just as it was written."
jinsi tu ilivyoandikwa.
This book of First Corinthians number 15 and verse 20.
Wakorintho wa kwanza 15:20.
Christ has indeed been raised from the dead.
Kristo amefufuliwa kwenye wafu.
Christ has been indeed raised from the dead.
Kristo hakika amefufuliwa kwenye wafu.
The first fruit of those who have fallen asleep.
Limbuko la kwanza kwa wale wote ambao wamelala.
The first fruits of those who have fallen asleep.
Limbuko la kwanza kwa wale ambao wamelala.
I want to tell you something that you never knew.
Anataka kukuambia kitu ambacho haukuwa unajua.
Christians don't die.
Wakristo hawakufi.
So when it happens that they are dead,
Ikifanyika kwamba wamekufa, kulingana na andiko,
according to scriptures, they are just sleeping because they will rise again.
wamelala, maana watafufuka.
So this is what the scripture is telling us.
Hivi ndivyo andiko linatuambia.
The book of Thessalonians number 4 and verse 14.
Wathesalonike wa kwanza 4:14.
Wa kwanza 4:14. We believe that Jesus died and rose again.
Tunaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka,
And so we believe that God will bring him
na tunaamini kwamba Mungu atamleta
and those who have fallen asleep in him.
na wale waliolala kwa ajili yake.
Yale maneno ninayoyasoma si maneno mageni, nilikutumia kwa WhatsApp jana. Fungua simu yako, angalia WhatsApp. Hayo maneno nimekuandikia hapo. So I'm not reading something new. Nilikupatia, kama hukufuata hujui nini naendelea, lakini ukiwa na WhatsApp hiyo mambo yote nimeituma iko hapo. So I'm just reading through vile niliituma nikienda systematic. So ukiwa tu na simu yako naweza kunifuata systematic, sababu nishakupatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, what are the main points in this? What are the main points?
Vipengele vikuu ni vipi?
What are the main points in this?
Vipengele vikuu kwa hili ni nini?
Number one, the resurrection validates the promise.
Ya kwanza, ufufuo unafanya ahadi
Ama unakamilisha ahadi. Bwana asifiwe sana. Because it was promised.
maana iliahidiwa
Now it has been done.
na sasa imefanyika.
So this resurrection has validated the promise.
Ufufuo huu umetimiza ahadi.
Matthew number 16 verse 21.
Mathayo 16:21.
From that time,
Kutoka wakati
Wangu. So I'm saying this, that Jesus predicted his resurrection multiple times.
Anasema hivi, Yesu alitangaza kuhusu ufufuo wako kwa mara mingi.
Now, the empty tomb,
Kaburi lililo bure,
now that one is a God's receipt.
hiyo ni dhahiri kwamba
Receipt.
ni risiti ya Mungu,
That every promise,
kwamba kila ahadi
and especially the ultimate promise,
na hasa ile ahadi kuu,
especially the ultimate promise
hasa ile ahadi ambayo ni ya uzima wa milele imewekwa muhuri
of eternal life is now stamped. Imewekwa muhuri ya kwamba ni sawa, and it is paid in full.
na pia imelipwa
Imelipwa in full,
kwa kikamilifu.
kwa ukamilifu. So if Jesus kept this,
Kama Yesu aliweka hii,
if Jesus kept this until it was rubber stamped, we ought to keep the rest because we are his followers.
kama Yesu aliweka hii na hadi ikawekwa muhuri, tunahitaji kuweka yale mengine, maana sisi ni wafuasi wake.
We ought to keep the rest because we are his followers.
Tunahitaji kuweka mengine, maana sisi ni wafuasi wake.
Number two, the resurrection defeats the final enemy.
Ya pili, ufufuo inashinda yule adui wa ufufuo inashinda adui wa mwisho.
The resurrection defeats the final enemy. The book of 1 Corinthians,
Kitabu ya Wakorintho wa kwanza
number 15, verse 54 up to 57.
15:54 hadi 57.
Death has been swallowed up in victory.
Kifo kimemezwa kwa ushindi.
Thanks be to the God who gives us this victory through our Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu maana ametupa ushindi kupitia kwa Kristo.
And that is why I told you this, that when we believe, the power of death has no power over us.
Ndio maana alituambia hivi, tukiamini nguvu za kifo hazina nguvu.
We are the ones to permit it and we are the ones to refuse.
Sisi ndio tunaweza ruhusu au tukatae,
Because the resurrection of Jesus has defeated the final enemy, which is the death.
maana ufufuo wa Yesu umeshinda adui wa mwisho ambaye ni kifo.
So death is not merely postponed.
Kifo hakisongeshwi mbele, kimeshindwa.
It is defeated. For believers, a physical death becomes a doorway.
Kwa waumini, kifo cha halisi kinakuwa hakika mlango wa kupita,
Mlango tu wa kuingia na kupita, but not a dead end.
na sio mlango, sio mwisho.
And therefore we can face loss,
Na tunaweza kupata hasara, magonjwa,
illness, and even our own mortality,
na hata pia mwili wetu wa kitambo, na hata pia tumaini lisilotingizika.
but with unshakable hope. We can face all these things with unshakable hope,
Tunaweza kumbana na mambo haya yote, tumaini lisilotingizika,
because Jesus is not in the tomb.
maana Kristo hayumo kwenye kaburi, yeye yu hai.
Jesus is alive. And number three, the resurrection of Jesus transforms fear
Na ya tatu, ufufuo wa Yesu unabadilisha uoga kwa imani.
to faith. It transforms fear to faith.
Inabadilisha uoga kwa imani.
The book of John number 20,
Hiyo ni kitabu ya Yohana 20, 19 hadi 20.
19 to 20. On that evening, the first day,
Jioni hiyo kwa siku ya kwanza,
Jesus came and stood among them and said,
Yesu alikuja miongoni mwao na akasema, amani na iwe kwenu.
"Peace be with you." This is where the disciples were terrified.
Na ndio maana wanafunzi waliogopa, hawajui wafanye nini,
They don't know what to do because the one they loved is now dead.
maana yule waliyekuwa naye, waliyemwacha amekufa, amezikwa, yuko kaburini.
Sasa amezikwa. He is in the tomb. So they were terrified.
Walikuwa na hofu,
They don't know what is going to happen.
hawajui ni nini watakachokifanya,
And they are forgetting that the third day has just come.
na wamesahau kwamba siku ya tatu
And Jesus Christ is already risen.
na Kristo ashafufuka.
So when they were still in that mood of doubt, the Bible says that Jesus appeared to them.
Walipokuwa katika hali ya mshangao, Biblia inasema kwamba Yesu akawatokea na akawaambia, amani na iwe na katika sherehe hii.
And they said, "Peace be with you." In this festive season, it is my prayer that Jesus Christ will appear in your life
Ombi lake ni kwamba Yesu Kristo atakuja kwenye maisha yako na atakupa amani.
and give you peace. Now, number 4, which is very important, and that I want to end with, because the rest you have them in your phones.
Ya nne ambayo ni muhimu na pia namalizia nayo, maana ingine iko kwenye rununu ya.
Kindly, when I send these things on your phones, go through them and read them.
Tafadhali, anapotuma hizi vitu kwenye
I don't just send their things just because
Anawapatia
So when you see me send something there, that one has been proven.
akituma kitu pale, Hiyo imehakikishwa.
That one is right for you.
Iko sawa kwako.
Number 4, the resurrection sends.
Ya nne, ufufuo Inatuma.
Now this is where the problem is.
Hapa ndipo shida ilipo.
The resurrection sends.
Ufufuo Inatuma.
And that is why today the resurrection is sending you.
Na ndio maana ufufuo leo inakutuma.
And this is very important.
Na hii ni ya muhimu.
And this one you must catch it.
Na lazima uishike ili ukaweze kuitendea.
And you must work out this one. Besides all other things that I have taught you, this is the most important one.
Zaidi ya vitu vyote ambavyo Hii ni ya muhimu.
Matthew number 28 verse 7.
Mathayo 28:7.
Go quickly tell his disciples.
Nendeni mbio mkawaambie wanafunzi wake.
He is risen from the dead.
Amefufuka kutoka wafu.
Go quickly.
Nendeni haraka.
Tell his disciples that he is risen.
Wanafunzi wake Kwamba amefufuka.
He is not in the grave.
Hayuko kwenye kaburi.
The first response to the resurrection is proclamation. The first response
Itikio la kwanza kwa ufufuo
to resurrection is proclamation. Kutangaza.
Ni kutangaza.
We are not meant to keep quiet to the good news.
Hatujafanywa kunyamaza kwa ajili ya mambo mapya.
That is why we are here to proclaim the same.
Na ndio maana tuko hapa kutangaza.
That is why we are sending you to the people outside there.
Ndio maana tunakutuma huyu nje kule ukatangaza.
That you speak to them, tell them the story of Jesus.
Zungumza nao, ambia wao hadithi
That Jesus is not in the grave.
kwamba Yesu hayumo kaburini.
He is not in the tomb.
Hayumo kaburini.
He is risen.
Amefufuka.
And he is waiting for us so that he can bless our lives.
Anatungoja ili akaweze kubariki maisha yetu.
And because of this, as a servant of God standing before you,
Kwa sababu ya hii, kama mtumishi wa Mungu amesimama mbele,
I send you in the same proclamation.
Nawatuma na tangazo hili.
I send you in the same proclamation.
Nawatuma na tangazo hili.
Go to the whole world.
Nendeni ulimwenguni Zungumza haya.
Speak about the same. Testify this to your friends.
Toa ushahidi kwa kila mmoja.
Testify this to your brothers and sisters.
Ambia ndugu na dada.
Testify this to your neighbors.
Watangazie majirani.
Testify this to your enemies.
Watangazie kwa maadui.
Everybody who comes your way needs to hear about this.
Yeyote anayekuja anahitaji kusikia.
Therefore, I send you, brothers and sisters, declare the same to the people around you so that they can receive the salvation of Jesus Christ.
Anakutuma ndugu na dada. Ukatangaze kwa watu ambao wako karibu nasi, wakaweza kupokea wokovu wa
Stand up on your two feet.
Simama kwa miguu zako.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki.
Nao walipokuwa wakila, Yesu akatwaa mkate na akaubariki. Bwana Yesu, ninakupa sifa na utukufu. Maandalizi haya ya meza yako kuu, ibada yako kuu, ifanyike baraka kwetu. Ibada hii ilete uponyaji, ilete ufufio, ilete uzima na ilete afya. Bwana Yesu, ninaubariki mkate huu. Mkate huu si tu mkate wa kawaida, bali ni mwili wako uletao uzima na uletao afya katika maisha ya wateule wako. Viongozi, fikeni hapa mbele. Unaweza simama hapa hivi. Soma.
Iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, "Twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu."
Basi akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Verse number 27, Mathayo 26.
Akakitwaa kikombe, akashukuru,
Akakitwaa kikombe akashukuru. Endelea.
Akawapa wanafunzi wake akisema,
Akawapa wanafunzi wake akisema,
"Twaeni munywe wote katika hiki,
twaeni munywe wote katika hiki,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yohana 6:54.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho. 56.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
57.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
nami ni hai kwa Baba,
nami ni hai kwa Baba,
kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
kadhalika mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. 58 ya mwisho.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni,
si kama mababa walivyokula wakafa,
sio kama mababa walivyokula wakafa,
bali akilaye chakula hiki ataishi milele.
Akilaye chakula hiki ataishi hata milele. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru mara nyingine kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa mwili wako na damu yako. Ifanyike baraka, ilete uvuvio, ilete uhai, ilete uzima na afya katika maisha ya watoto wako. Tunaposherehekea sikukuu hii ya kufufuka kwako, Jehova, naomba nafsi zetu zikafufuke, magonjwa yasambaratike, laana isambaratike, roho za ufukara zisambaratike, matatizo ya aina yote yasambaratike, watoto wako wawe na uzima, naam, uzima wa milele. Ninakushukuru kwa maana inatendeka. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Viongozi, tutatumia mwili wa Kristo. Viongozi, tutatumia damu ya Kristo.
Yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika
yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu
ya Yesu
iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya
Damu ya Yesu, damu ya Yesu
yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya
Damu ya Yesu, damu ya Yesu
yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Wanapoenda kuutumia mwili wako na damu yako, ninaomba uponyaji, ninaomba afya, uhuisho wa nafsi zao.
Kwa jina la Yesu.
Kila yeyote ambaye alikuwa ameonewa na mapepo na mashetani na laana za namna yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo zikavunjike, zikasambaratike, na watoto wako wawe huru.
Ndio. Katika jina Katika jina la Ndio Bwana.
Unaweza tumia mwili wa Kristo. Vile vile unaweza tumia damu ya Kristo. Damu ya Yesu
Iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Ukishamaliza peana kikombe pale anapoimba hiyo wimbo polepole. Na ubaki umesimama.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
Yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Baba, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
yaweza mambo yote. Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu
yaweza mambo yote.
damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Bwana Yesu, ninakupa sifa na utukufu. Ninasema asante kwa sababu ya neema na kibali ambayo unatenda. Watoto wako wabarikiwe, wainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Napinga roho zote kutoka kuzimu, napinga mamlaka yote ya kuzimu, pepo zote kutoka kuzimu na vikunja in the mighty name of Jesus Christ.
Yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Ninapinga roho zote kutoka kuzimu, ninapinga mamlaka ya shetani, mapepo yote kutoka kuzimu nayapinga. Ninatangaza freedom yako, natangaza freedom yako katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Mungu akukumbuke na Bwana akutendee na akutimizie hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
Iliyomwagika
Yaweza mambo